Wafanye biashara kubwa ya manufacturing, wakuwe na factory kubwa, watuuzie mali yao, tukuje tuuze. Wanatuuzia mali alafu wanakuja kufungua duka dogo hapa, alafu wanafanya kazi ya hoka. Hiyo ni maneno tukiunda serikali haitawezekana. Wa China wafanye biashara kubwa kubwa, tuende kwao China tununue mizigo, tukuje tuuzie watu hapa. Hata tukubali ati wa China wanafanya kazi ya duka kidogo kidogo, ati wanauza mali huko reja reja. Kwani sisi hatuna watu ya kuuza mali reja reja? Na unajua huyu Kasongo amefanya biashara na hii wa China. Sisi hatuna ubaya na wa China. Tunataka mungoje sisi huko China, mtuuzie mali huko China, mkae huko, mali tulete hapa tuuzie watu wetu. Mkiwa mnataka kuja Kenya, muende industrial area, mfungue factory kubwa, mfanye manufacturing, mtuuzie mali huko. Lakini kuja hapa Nyamakima, kuja hapa Gikomba, kuja hapa Taveta Road, wa China hiyo maneno hatutaki. Na hatuna shida na nyinyi, lakini tunataka tuheshimiane. Kila mtu aheshimu mwingi. Tumekubaliana watu wetu. Mimi unajua tulipata hasara kubwa. Huyu Kasongo alitudanganya tufanye harusi na yeye. Tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Makosa kubwa. Kufika mtoni akatuambia tushuke. Tukasema tena milele hatutaenda harusi ya mtu yeyote na gari yake. Wewe ukitaka harusi na sisi tutakuja na gari yetu tufanye harusi. Huyu Kalonzo Musyoka ako na gari yake, mimi niko na gari yetu. Huyu Kalonzo tukifanya harusi tutakubaliana harusi itakuwa wapi. Akuje na watu yake na gari yake, mimi nikuje na gari yetu, tuongee hapo kwa harusi. Harusi ikiisha, kila mtu aingie gari yake arudi wapi? Na gari yetu ambaye tumeunda inaitwa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DC. Na nimwambie mimi si mjinga. Ile hasara tumeenda, hatutaenda siasa yoyote ya Kenya bila chama chetu. Hapo ndio tuliangukia. Huyu Raila marehemu alikuwa na chama kubwa sana ya ODM. Alikuwa hata hachaguliwi, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu alikuwa na chama moja kubwa iko na nguvu. Sisi tumepata hasara. Wale wabunge wetu wote walinunuliwa na Kasongo. Waliuza sisi wakanunuliwa, tukabaki hatuna askari. Sasa going forward tutakuwa na chama chetu ya DCP na watu wote watakuwa kwa hiyo chama. Na wasaliti ya jamii, wale watu walisaliti nyinyi, tuwafukuze wote waende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na unaona, nimeona wanajaribu kubadilisha debate. Wameona tumesukuma Kasongo kwa ukuta, vile ameua watoto, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu biashara, tumemsukuma kwa kona. Sasa Kasongo na watu yake ya UDA na ile ODM badia wanabadilisha lugha. Ati nani atakuwa naibu wa Ruto? Oh, sijui ni Soprano, oh, sijui ni Oburu, oh, sijui ni Wanga. Wewe Kasongo.